Naam, ni burudani yake hiyo Peter Manyika, mwamba huyu wa kuweza kuokoa ile michomo hatari siweze kutinga nyavuni enzi zile akisakata kabumbu katika vilabu mbalimbali vya ligi kuu soka Tanzania bara hapa Tanzania, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na sasa na kuachana kabisa na maswala ya kudaka mpira na kuamua kuwa kocha wa magolikipa.
Kwa sasa huyu ni mwalimu wa magolikipa hapa nchini, lakini pia ikumbuke kwamba ameshacheza vilabu vingi hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nimkumbushe kwamba msikilizaji, ndio tunavyofungua D Sports, na leo tupo tofauti kidogo kwa sababu tuna exclusive interview ambayo tutaenda kuzungumza.
Naam.
Tuna mengi ambayo tumeshajadili siku za nyuma, lakini nadhani kufika kwa Mheshimiwa Peter Manyika hapa ndo tunaweza tukapata suluhisho ya majibu yetu.
Kabisa kabisa. Leo ni tarehe 25 ya mwezi April mwaka 2019. Tunakutana tena ndani ya D Sports ili kuweza kuzungumza nawe mwanamichezo mwenzetu masuala mbalimbali ya kimichezo.
Dakika 60. Mimi ni Idi Bakari,
Mimi ni Latifa Msabaha sambamba naye
Gideon Mkubwa yupo hapa.
lakini leo segment ya data kumradhi kidogo hatutoweza kukufikishia kwa sababu taarifa njema ni kwamba tunaye Peter Manyika ndani ya studio za D Sports.
Nataka kumsikiliza kidogo hapa.
Bwana Peter Manyika, habari yako?
Niambie. Ah, safi. Mambo vipi?
Safi, karibu sana ndani ya D Sports.
Asante sana Shasi, nimejaa tele.
Tutazungumza nawe masuala mbalimbali kuhusiana na wakati ni mchezaji na sasa ukiwa kama kocha wa magolikipa.
Hakuna tabu.
Miongoni mwa taarifa tulizonazo Idi Mula leo, kuna vitu vingi sana vimetokea hapo jana. Upande wa AFCON za vijana chini ya umri wa miaka 17,
Ni hatua ya nusu fainali imekamilika jana na Guinea pamoja na Cameroon kutinga hatua ya fainali, huku Angola na Nigeria wakicheza nafasi ya tatu.
Kameruni kumsaka na mshindi wa tatu. Lakini ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea leo pale katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza
Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi dhidi ya KMC.
dhidi ya KMC.
Lakini Etienne Ndayiragije ana baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi, lakini amezungumza kwamba ameshachukua tahadhari zote ambazo zinaweza zikasaidia kuibuka na alama tatu muhimu, sio kupata suluhu, kuibuka na alama tatu ambazo zinaweza zikawafikisha mbali kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini medani za kimataifa jana EPL iliendelea, washika mitutu wa London wakipata kichapo cha bao 3-1 mbele ya Wolves, huku Manchester City bado amerudi kileleni kuendelea kutafuta ubingwa.
Naam, kweli kweli. Ai bwana, kichapo kingine. Lakini furaha ni kwamba wanasema kwamba ni heri Manchester City achukue ubingwa kuliko majogoo wa Anfield Liverpool kuchukua ubingwa.
Kutimiza miaka 30 bila kuchukua kombe la EPL.
Yeah. Lakini pia Atletico de Madrid jana katika uwanja wa Wanda Metropolitano kulikuwa kuna mchezo pale.
Alipata ushindi wa bao 3-2 mbele ya Valencia CF, huku Real Madrid leo anaingia dimbani kukabiliana na Getafe.
Naam.
Vijana ambao wamekuwa machachari kwa sasa na wanashika nafasi ya 4 kule ligi kuu ya La Liga Santander.
Ushindi wa jana wa Atletico de Madrid utamfanya FC Barcelona asubiri mchezo mwingine unaofuata ili kuweza kujua hatima yake ya ubingwa.
Tunaona Juve tayari, PSG tayari, bado tunaendelea kusalia huko kunako ligi kuu nyingine.
Naam. Kuna EPL, TPL na La Liga Santander.
Naam.
Basi kwa hayo na mengine mengi tukualike ndani ya D Sport ili tuweze kuzungumza nawe mpaka pale itakapotimu 6 kamili za mchana. Mimi ni Latifa Msabaha sambamba na mzee wa segment ya data Gideon Mkubwa, bila kumsahau Idi Mula, lakini Peter Manyika tunaye hapa
Tunaye hapa studio. Tukukaribishe msikilizaji kwa siha iliyokuwa njema, lakini unaweza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia www.dsjradio.caster.fm. Unaweza kutusikiliza ukiwa nje ama ndani ya Tanzania.
.caster.fm. Tupo hapo kwa udhamini mkubwa wa
DSJ College, chuo pekee Afrika Mashariki kilichopewa dhamana kwa ajili ya kutoa mafunzo ya uandishi wa habari.
tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunaridima na habari za michezo kitaifa.
Lakini kabla hatujaenda kwa mgeni wetu ambaye tupo naye hapa studio, nilikuwa nataka kidogo msikilizaji atambue kwanza uwepo wake na tupate at least historia fupi ya Peter Manyika. Alianzia wapi, alipitia wapi, kidogo imjenge msikilizaji amjue kwamba Peter Manyika naye ni mmoja kati ya malegendari waliokuwa michomo mingi kunako miaka ya 2000 hapa.
Ni kweli, ni kweli. Hiyo Latifa, unasemaje? Mm.
Kwa sababu yeye ndio bosi humu ndani, segment ya data yote anakula yeye.
Asante. Yeye mwenyewe
Tuweze kumsikiliza Peter Manyika, historia yake japo kwa ufupi.
ni kweli. Na walijua leo kwamba taarifa tutakuwa nazo nyingi sana.
Yeah.
Leo ni yeye ndo taarifa yenyewe.
Ndio.
Karibu.
Karibu Peter Manyika.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Manyika Peter. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam Magomeni. Nimekulia Magomeni lakini nilitoka nikaenda Tanga. Tanga kule kusoma, mzee alivyohamishwa kikazi, babangu alikuwa meneja wa SIDO. Kwa hiyo alikuwa amehamishwa kazi Tanga na mimi nikahamia Tanga. Kwa hiyo nilimaliza kule masomo. Baadaye mimi mwenyewe nikarudi tu, nilimwacha mzee kule kwa sababu familia kubwa iko huku. Kwa hiyo nikawa nimerudi huku nikaendelea kucheza, lakini mpira nimeanza kucheza tangu niko shule na nilikuwa nategemewa katika timu ya shule nikiwa kama sentafu, nilikuwa nacheza sentafu. Baadaye nikaja nikabadilishwa nikawa golikipa baada ya kupata matatizo shule. Unajua ukiwa shule unakuwa mtukutu, kwa hiyo unakuwa na moyo wa ujasiri, kwa hiyo ikabidi nicheze. Nimerudi hapa Dar es Salaam nikawa nacheza pia, baadaye daraja la tatu la nne nikawa nikachukuliwa na timu moja inaitwa Singida. Nimecheza pale Singida mwaka mmoja, nikaenda Mtibwa, nimekuta daraja la tatu, nikapanda nao mpaka ligi kuu. Sikufanikiwa kucheza ligi kuu pale, nikachezea Sigara, wakawa wamemchukua Azim Dewji. Baadaye Sigara anacheza mwaka mmoja, nikawa nimeingia Yanga moja kwa moja. Baadaye Yanga nimecheza Yanga kwa misimu yote mpaka 2002 nikatoka. Safari yangu ya kwanza nilienda Seychelles kucheza kule professional. Baadaye nikarudi zangu hapa nikakaa nikaenda zangu Irani nako pia. Baadaye nikarudi nikatoka zangu Irani nikaja Vietnam. Vietnam nako nimecheza, nikarudi zangu hapa, nikarudi tena Seychelles. Baadaye nilirudi hapa ikabidi niende South Africa kwenye majaribio, lakini nikawa nimechelewa, ikabidi meneja yangu anichukue moja kwa moja mpaka Zimbabwe. Zimbabwe pale nikafanya majaribio nikawa nimepita, lakini mkataba haukuwa mzuri, ikabidi nipelekwe Namibia. Namibia ndio nikacheza pale ili niweze kuuzwa Angola. Baadaye nikaumia, ndo nikarudi zangu hapa Tanzania tena. Nilivyo Tanzania kusikiliza maumivu, lakini maumivu hayakuwa vizuri sana. Ikabidi nikasema niachane kwanza na mpira. Ndio nikaachana na mpira, wakanichukua Gold Mine wale Barrick. Barrick kwa wakanichukua na timu yao pale ndani. Basi nikawa niko pale nacheza huku nafanya kazi kwenye migodi mle, sehemu ya kulipua na nini, nikawa nimeweza mpaka kulipua, kutega tega mizinga na nini mpaka kulipua kutengeneza mizinga. Baadaye nikafanya mwaka mmoja pale. Baada ya kuwa sawa sawa kwenye kulipua na nini, nikasema hata siwezi kwa sababu ni kazi hatari chini ya shimo. Nikarudi zangu Dar es Salaam, nikawa nimeachana na mkataba ule. Baadaye nilikuwa nimelazimishwa niingie sasa TFF pale, wakanipeleka South Africa kusoma kwa ajili ya goalkeeping. Nikaenda South Africa pale nikawa nimesoma goalkeeping. Nikarudi instructor ni FIFA. Umeona? Nikarudi zangu hapa ndo nikawa natumikia timu za vijana hizi. Lakini kwa shinikizo nilikuwa sitaki tena kurudi kwenye mpira. Lakini basi nikarudi, unajua tena ile ilikuwa kama hobby. Basi nikawa nimeingia moja kwa moja nikawa nafanya timu za vijana mpaka sasa hivi niko kwenye timu za vijana hizi. Yeah.
Naam, sawa kabisa. Ni Peter Manyika huyo eh. Gideon, nadhani umeweza kusikia kwa uzuri kabisa historia yake.
Ya, ni raha, ni raha, ni raha jamani.
Gideon, utamani mafanikio hayo ya Peter Manyika?
Kwanza Latifa, si tu mafanikio, unajisikiaje raha unaposhuka pale Julius Kambarage Nyerere? Eh?
Tena enzi hizo.
Ya, jamani.
Basi kabla tujarudi kwake kumswalika, maana tuna mengi sana ya kutaka kujua kutoka kwake.
Haswa haswa haswa.
Golikipa Aishi Salum Manula kwenye mechi dhidi ya Alliance amefanya kazi kubwa sana, hasa kuokoa michomo hatari ambayo ilikuwa ikielekea kutinga nyavuni kwake. Kwa upande wangu kidogo nataka nimsikie Peter Manyika akimzungumzia Aishi Salum Manula. Ni golikipa wa aina gani kwa mtazamo wako?
Aishi ni golikipa ambaye sasa hivi anakwenda kwenye uzoefu wa muda mrefu na ameshapita katika ngazi nyingi sana za vijana. Nilianza naye mimi miaka 17 yule tangu mdogo katika timu za taifa. Namjua ni mjasiri na ambaye hakubali kushindwa.
Naam.
Hakubali kushindwa, kwa hiyo ana roho ile ya golikipa. Kwa hiyo na hakika bado atakuwa golikipa ambaye yuko juu.
Naam, kweli kweli huyo ni Peter Manyika akiweza kutoa mtazamo wake kutokana na au kuhusiana na golikipa Aishi Salum Manula ambaye amekuwa Tanzania 1 mpaka sasa, ameshapiga hat-trick ya kuwa golikipa bora, lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ameweza kufanya vizuri kweli kweli licha ya kuruhusu mabao mengi, lakini pia clean shot alizoweza kuokoa shot on target zimekuwa nyingi.
Pia. Sasa Idi pamoja na Gideon, kutokana sasa na muda kutaradadi kishakuwa saa 5:32 sasa tupate mapumziko alafu tuje tumkaange
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kweli, ni kweli, kweli, kweli.
kweli kweli kabisa.
Turudi Idi. Mimi nina mengi. Wewe Latifa,
Ninayo pia mengi, lakini kumshauri msikilizaji bado aendelee kusalia nasi na kuitegea sikio 104.7 DSJ FM.
usibadilishe, usibadilishe, usibadilishe.
Naam, tutarejea kwako punde baada ya muda mfupi, na tukirejea hapa ni segment ya data na mtu mzima Peter Manyika, kocha wa magolikipa. Lakini kujua mengi kweli kweli kuhusiana naye na kusihi endelea kusalia nasi ndani ya D Sport ya DSJ FM. Naam, kweli kweli kabisa, kama namna ambavyo tumeweza kujuza hapo awali kwamba tunaye Peter Manyika na sasa ni muda wa segment ya data na mzee wa segment ya data Gideon Mkubwa sambamba nami Latifa Msabaha, lakini pia Idi Mula kuhakikisha tunafika ile 6 kamili za mchana. Na sasa ni muda wa kumjua hasa Peter Manyika, historia yake, lakini pia ana kijana huyu ambaye naye ni golikipa na ameshacheza klabu ya Simba, vilabu mbalimbali hapa Tanzania na sasa yuko kule nchini Kenya.
Ndio, ndio. Anakipiga.
Tutaweza kujua mengi kweli kweli. Mula, kijiti chako hichi.
Naam, karibu sana msikilizaji, karibu tena kwa wewe ambao unaendelea kuitegea sikio na umefika sasa ule wasaa wa kuyajua mengi mengi ambayo tupo na mgeni wetu hapa studio Peter Manyika. Nikukaribishe tena mzee, nina baadhi ya maswali nataka nikuulize hapa kuhusiana na mwenendo mzima wa michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17, vijana wetu wa Serengeti Boys ambao walitolewa kunako hatua ya makundi na mechi zote tatu hawakufanikiwa kupata hata sare. Walifungwa mechi zote tatu, walipachikwa bao 5 dhidi ya Nigeria, lakini mchezo wa pili alifungwa na Angola, huku akaja kufungwa na Uganda. Labda mabao ambayo alikuwa akifungwa Serengeti Boys, na wewe ni miongoni mwa walimu wa magolikipa ambao walikuwepo kuihamasisha sana timu na umewafundisha vyema, lakini tunaangalia baadhi ya mabao ambayo yalikuwa yakifungwa ni uzembe mkubwa, ni defense line pamoja na goalkeeper. Labda wewe kama mwalimu ambaye ulikuwa unatazama mchezo huu na michezo ambayo imeshapita, mtazamo wako labda nautaka hapa.
Ile michezo kama mtu anaangalia kwenye TV anaangalia kiutaalamu, maanake kuna kuangalia kishabiki alafu kuna kuangalia kiutaalamu. Ukiangalia kiutaalamu unaweza ukagundua kabisa kwamba magolikipa wa Tanzania walikuwa wanatumika sana katika kuokoa pale golini. Na kama wasingekuwa wako sawasawa, basi nadhani tungekuwa tunafungwa magoli zaidi ya yale tunayofungwa. Kwa sababu kuna save nyingine zilikuwa za ajabu walikuwa wanaziokoa, lakini sisi tunapoanza mpira mara nyingi mashambulizi yanafika golini kwetu. Lakini hata ukiangalia wenzetu wanavyojipanga kwenye back line, mashambulizi yao yanakuja yakiwa yanaonekana, lakini mashambulizi yetu sisi yanakuja yanafika kwa golikipa moja kwa moja. Kwa hiyo kipa anatumika sana, anatumika sana kiasi kwamba unajua wale watu wadogo, anatumika sana kiasi kwamba mpaka anakuwa hayuko sawasawa kiakili. Anatumika kuzidi uwezo wake. Kwa hiyo mimi nasema hata magoli yanayofungwa haina jinsi, inabidi kipa afungwe, na kipa yoyote mzuri anafungwa magoli yanayofungwa waliofungwa wale makipa. Kwa hiyo mtu akiangalia kwa haraka haraka anaweza kaangalia kishabiki kwamba kipa kafungwa, amefungwaje, goli zimetokaje, kafanya kazi kwa muda gani. Kwa hiyo vitu vingi sana vya kuangalia kabla ya kumlaumu kwanza kipa.
Lakini golikipa amekuwa na kosa hasa la kutoka nje ya lango ambalo hata mabao yaliyokuwa yakifungwa pengine angekuwa eneo lake angeweza kuokoa, lakini kwa kosa la kutoka nje ya lango lake unakuta yale magoli yanafungwa. Pengine tatizo hili hamkuliona, na hili tatizo hata mechi za kirafiki limetokea sana.
Kutoka kwenye lango sio kwamba anatoka yeye mwenyewe kwa kupenda, kwa sababu zile zinakuwa ni movement. Movement na yeye anaangalia mpira unapoelekea. Kwa hiyo akili yake inakuja kutokana na ule mpira ulivyokuwa na adui alivyokuwa. Kwa hiyo kama adui anamuona yuko peke yake, anakuja golini. Nadhani hakuna kipa ambaye anaweza akakaa golini akamsubiri mtu mpaka aje golini kwake aje afunge goli. Lazima atataka kusogea ili aweze kupunguza goli, na kwa uwezo wao na kwa uwezo wa wapinzani wetu wanakuwa wametulia, wanawaangalia.
Naam.
Unajua mpira mchezo wa kusomana. Kwa hiyo wanakuwa wametulia na wanawasoma, muda mwingine wanapata matokeo.
Kwa hiyo mimi nasema ile kutoka sio sababu ya kipa kufungwa. Sio sababu, kwa sababu kuna moment nyingine alikuwa anatoka na alikuwa anaokoa.
Ndio.
Nyingine nyingi tu alikuwa anatoka lakini anaokoa zile.
Sasa kutokufanya vizuri kwa Serengeti Boys tuseme ni kosa la defense au ni kosa la benchi la ufundi?
Sio kosa la benchi la ufundi au benchi au defense. Ile ni kwa ujumla kwamba sisi tumeingia tukiwa tumejiandaa na walikule wameingia wakiwa wamejiandaa. Kwa hiyo wote tunasomana mbinu. Tunasomana mbinu wakati mpira unaendelea kuchezwa. Na inategemea na wachezaji wenu IQ zao zilivyo. Hawa huku ina maana wanaweza wakawasoma wenzao vizuri, sisi huku wa kwetu wanaweza wasiwasome vizuri wenzao.
Naam.
Umeona kwa jinsi walivyojiandaa wao. Ukichukulia mataifa ambayo tumepambana nao sisi, mataifa ambayo yako juu tayari yashapita sana katika nyanja hizi, wazoefu. Kwa hiyo wanaweza kucheza katika mashindano kwa staili ya aina yote. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza, kwa sababu tumeona nini pa kujifunza na nini tutakachokifanya kwa baadaye.
Naam.
Mimi swali langu ni hapa. Ni goalkeeper inasemekana ni mfupi. Hizi habari zimeambaa sana, goalkeeper amefunga magoli ya mbali sana. Na isitoshe sidhani kama nyinyi hamjaliona hili. Sasa kwenye mechi ya kwanza ya goli 4 za Nigeria, 4-3 alifungwa
6-4.
6-4,
5-4.
6-4.
5-4, 5-4, 5-4, ambao tunaona kijana huyu alifungwa magoli ya mbali, kuna baadhi ya magoli.
5-4.
Lakini isitoshe kuna magolikipa ambao tunawaona hata duniani na wengine ambao wapo hata Tanzania, mmoja wapo ni Juma Kaseja, ni mfupi si mrefu. Hata golikipa wa Everton Pickford ni mfupi si mrefu. Nyinyi ama malalamiko mliyasikia na mliamua kuchukua hatua gani baada ya kuwasikia haya?
Magolikipa tuliokuwa nao ni wale. Magolikipa tuliokuwa nao ni wale na mashindano yashakuwa karibu. Kipa ambaye tulikuwa naye ambaye alikuwa ni mrefu sana, dakika za mwisho mechi ya kwanza alizuiwa wakati yuko kwenye kikosi. Alizuiwa wakati yuko kwenye kikosi, kwa hiyo ikawa hakuna jinsi. Makipa walikuwa ndio wale. Lakini nataka kusema kwamba makipa wale magoli ambayo yaliyofungwa, mimi nadhani goli la mbali lilofungwa kipa wale nalikumbuka mimi mpaka sasa hivi ni goli ambalo walifungwa Mwanza katika faulu ile. Ile faulu ambayo kipa yote anaweza kufungwa, sio? Kipa yote na tunaona makipa wanafungwa zile faulu. Kiasi kwamba sioni kwamba alifanya kosa kubwa sana la kufungwa ile faulu, kwa sababu mpigaji alitulia akapiga kwenye engo na kipa naye hesabu zake zilivyotulia, ndio vile zilivyokafika kwenye mpira, lakini akawa amechelewa. Akawa amechelewa. Kwa hiyo mimi sijaona goli za mbali ambazo wanasema kwamba kipa kafungwa goli za mbali ambazo mimi nazikumbuka. Nakumbuka goli ya mbali ni ile ya faulu moja tu katika makipa waliocheza siku zile.
Tukirejea sasa kwake mwenyewe Peter Manyika, tuachane na mambo ya Serengeti Boys.
Tuachane na hiyo story.
Peter Manyika, umechezea klabu ya Mtibwa Sugar lakini pia Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio makubwa, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania, ila ukaachana na kuwa golikipa na kuamua kuwa kocha wa magolikipa. Pengine sababu ilikuwa ni nini haswa?
Kuwa kocha ilikuwa sio dhamira yangu, sio dhamira yangu.
Naam.
Kwa kweli waliniforce ili niwe kocha, na waliniforce baada mimi kutoka Barrick ku Gold Mine, baada kuachana na wale jamaa.
Ndio.
Nilipokuja hapa wakaniforce na wakanipeleka South Africa kwenye kusoma kwanza, hii kufunzwa magolikipa wa FIFA. Kwa hiyo nilivyorudi hapa ndio wakawa wananiingiza katika timu za taifa. Kwa hiyo ilikuwa sio mpangilio wangu yani wa maisha kwamba mimi nije niwe kocha magolikipa, lakini baadaye baada ya kuingia na unajua tena hizi kama hobby, basi ikabidi nikabobea tena moja kwa moja huku nafanya shughuli zingine, lakini bado niko kocha magolikipa. Na hii kazi nilipata faida kwa kusema kweli, kwa sababu nilienda kufanya kazi nje. Hii coaching nilikwenda Oman, professional league pale, nilikwenda kufundisha timu ya ligi kuu.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa na mkataba pale wa miaka miwili, lakini nilifanya mkataba mwaka mmoja tu, nikavunja kwa sababu zangu mimi mwenyewe binafsi kwamba nirudi nyumbani nije niwatengeneze makipa nyumbani. Nikaja hapa nikafungua academy yangu mwenyewe ya magolikipa watupu ambayo iko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo natumika na hiyo academy, alafu vile vile na niko katika timu za taifa za vijana.
Hiyo habari Oman niko nao, nataka nikuulize maana kwenye historia yako unaona ukuiweka, lakini naifahamu kwamba ulienda Oman na ulienda kuwa kocha wa magolikipa, na moja kati ya kitu ambacho nilikisikia ulipofika Oman, ulikuta magolikipa wabovu vibaya sana na uliwabadilisha wote, na msimu wa kwanza nani duru la kwanza Goalkeeper wa timu yako alikuwa ni kipa bora, na duru la pili akaibuka kuwa kipa bora. Kwa msimu mzima alikuwa yeye ndio kipa bora. Ni kitu gani ambacho ulijifunza nje ya goalkeeper ambao wewe yani sijui nikwambie, lakini uliweza kuisaidia Serengeti Boys yani nje ya goalkeeper, labda defensing, sababu goalkeeper pia anasaidiwa na ulinzi wa mabeki. Kitu gani ambacho ulijifunza ulivyoenda kule Oman, ulivyokuwa unafanya kazi na makocha wenzio wa mpira?
Nilichojifunza ni kwamba watu wanacheza kwa maelekezo. Wanacheza kwa maelekezo na wanayafuata yale maelekezo. Na benchi la ufundi linakuwa na ushirikiano mkubwa sana, hasa katika kila idara. Kila idara inafanya kazi, lakini baadaye kuna muunganiko wa idara zote ambazo zinakwenda kuwa kitu kimoja. Na kikubwa sana nilichokijifunza zaidi ni kwamba nilipotoka South Africa, nilivyofanya kazi hapa, nikatoka nikaenda Oman, nikawa najaribu kufuata yale mafunzo ambayo nilikuwa nimefundishwa kule South Africa. Nikaanza kuyafanyia kazi kwa karibu. Baada ya kuwakuta wale makipa ndio sababu kubwa ya timu kufanya vibaya. Kwa kweli walikuwa hawako vizuri, unajua tena. Nikafanyia kazi kweli, nikaona mabadiliko. Baada ya kuona mabadiliko na kuwabadilisha wale makipa, pale mimi ndo nilipata wazo la kurudi nyumbani tena kuja kuwatengeneza makipa wa nyumbani, kwamba naweza kuwatengeneza makipa kumbe. Kwa hiyo inabidi niende nikatumikie nyumbani kuwatengeneza makipa wa nyumbani ili wawe bora kama hao walivyokuwa bora. Kwa hiyo vitu vingi nimejifunza. Nashukuru sasa hivi niko na vijana najaribu kutoa ujuzi wangu, lakini unajua vijana ambao wanatoka kwenye mitaa moja kwa moja unakuja kukutana nao, kuna kazi kuishi nao, kwa sababu ya tabia walivyo, unajua tena na akili zao zilivyo, malezi.
Malezi.
Kwa hiyo vitu vingi sana vinapita mle ndani, mtu wa nje hawezi kuvijua. Kwa hiyo tunajaribu kupambana navyo kwa karibu ili kuwasaidia wao. Yeah.
Unaamini uchawi?
Hata kwenye vitabu vipo. Hata kwenye vitabu vipo. Kwa hiyo ambaye anasema haamini uchawi huyo ni muongo. Kwa sababu vitabu vyote vya dini uchawi upo umeelezea.
Nirudi sasa hapo hapo kwa magolikipa Peter Manyika. Tukimwangalia mtoto wako Manyika Junior akati anaingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alionekana kuwa katika kiwango cha juu sana na kutazamwa katika jicho la pili, lakini baadaye kiwango kikaonekana kushuka kwa asilimia kubwa sana. Lakini sio huyo tu, kuna baadhi ya magolikipa wengi tofauti na zamani tunaangalia kina Mwameja, ukiwemo wewe mwenyewe Peter Manyika, kina Juma Kaseja, walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza historia nzuri, lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti kidogo. Labda ni kitu gani ambacho wanakosea magolikipa na wachezaji wa hapa nchini kwa ujumla?
Unajua ukisema hapo nyuma na sasa hivi vitu viwili. Unajua sisi tulikuwa haturidhiki. Haturidhiki alafu unajua kama hauridhiki basi huwezi kubweteka.
Ni kweli.
Umeona, sisi kila siku kama unakuwa namba moja basi unawaangalia wa chini yako hao, kwa sababu na wenyewe pia wanataka kuwa namba moja. Kwa hiyo unacheza nao watu wa chini yako na watu wa chini yako wanacheza na wewe. Kwa hiyo kila siku ni mapambano kuanzia mazoezini mpaka mechi unazozicheza. Hakuna kupumzika wala kubweteka. Umeona? Na ukiangalia makipa wa hapo nyuma wengi walikuwa ni watu ambao wana vipaji. Walikuwa na vipaji, kwa hiyo inabidi wewe ufanye kazi ya ziada sana ili kubaki katika ile namba yako. Na kama uchezi wakati huo nyuma unajisikia vibaya sana. Hamna mtu alikuwa anafurahi kukaa kwenye bench. Kila mtu anataka kucheza kwenye game. Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi akikaa kwenye bench ameridhika tayari. Akicheza mechi moja akifanya vizuri anasahau kama kuna mechi endelevu. Umeona? Kwa hiyo zile ndio zinawashusha sana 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 na hizi starehe za haraka haraka, kwa sababu unapokuwa star lazima kuna watu marafiki nani wanakukaribia, wengine ni wazuri, wengine ni wabaya ambao wanaweza kukubomoa. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe akili yako itulize na uangalie kazi yako unayoifanya inahitaji nini, kwa sababu kazi ya mpira au kazi ya goalkeeper inahitaji ukamilifu wa mwili, kiakili na kinguvu vile vile ambazo unazo mwilini. Kwa hiyo ukichezea basi huwezi kufanya kazi kwa usahihi.
Naam, kweli kweli kabisa. Lakini una kituo pale Karume kwa ajili ya mafunzo haya ya magolikipa, na wewe kama mwalimu kocha wa magolikipa umejipanga vipi kuhakikisha magolikipa wetu wa hapa nyumbani Tanzania wanafanya vizuri ili kuendana na soko la ushindani kwenye ili soka letu?
Kwanza mara nyingi sana nilikuwa najitahidi sana kuwakaribisha pale ili waangalie matatizo ambayo wanayo, wanayatibu vipi. Na makipa wengi sana nadhani msimu huu wanaona kama wanaitika wito, kwa sababu wengi sana wanataka kuja pale kwenye kituo kwa ajili ya kujisafisha vizuri. Ukiona kwenye kituo sisi tumetoa makipa. Kwanza yule Peter Manyika ambaye tulikuwa naye kwenye kituo, alikuwa hajacheza timu aina yoyote, lakini alikuja kucheza Simba, watu wakamshangaa. Lakini katoka pale akiwa na kila kitu kichwani. Kwa hiyo akikaa kwenye timu ni kama vile mzoefu. Tulikuwa naye Kipao na tumemtoa pale, hajachezea timu aina yote, tumemtoa tu huko, tumeanza kumfundisha sisi pale mpaka akawa yuko Kipao vile, ambaye sasa hivi yuko Kagera. Na anafanya vizuri tu. Umeona wako wengi sana ambao tuko nao, tuko Kijanda, wengi wengi tu ambao tumepita nao pale. Sasa tuko katika mkakati labda ligi kisha tuwakaribishe makipa wa ligi kuu ili tuweze kuangalia tunawasaidia vipi katika ushindani wa magolikipa.
Sababu ya Manyika Junior kuporomoka kwenye viwango bora tofauti na hapo awali alivyokuwa na mpaka sasa hivi anajikuta sasa hivi yupo kule Kenya, ilikuwa ni nini haswa?
Unajua kuna makuzi. Yule Peter alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anakaa ndani. Mwisho wake kufika alikuwa kwenye geti. Wote wawili walikuwa kwenye mwisho kufika kwenye geti. Akitoka nje basi katuma dukani karudi. Na mara nyingi sana akiwepo yuko nyumbani pale, marafiki zake wanakuja akiwa ametoka shule, kwa sababu alikuwa boarding yule Kizuka. Kwa hiyo akirudi mapumziko huwa yuko ndani, anatoka ndani, mazoezini ndani, marafiki wanakuja tu mle ndani. Kwa hiyo alipotoka kwenda Simba akawa amekutana na makundi mengine ambayo tayari ameshapata moto ule wa mtaani.
Naam.
Kwa hiyo sasa pale akashindwa kujicontrol akili zake, akaingia katika yale makundi. Baadaye vikatokea vitu vile vilivyotokea, mambo mengi tu yalitokea pale.
Mm.
Kwa hiyo kama mzazi ikabidi nisimame, kwa sababu nimetumia nguvu nyingi, nitumia hela nyingi sana kumtengeneza na kumfikisha pale alipo.
Mm.
Ikabidi nitumie tena nguvu zaidi ya kuweza kumrudisha sehemu ambayo inatakiwa arudi. Bahati nzuri ndani ya miaka 3 nilifanikiwa kumrudisha katika sehemu ambayo inatakiwa arudi. Naye mwenyewe aliona kabisa kwamba amekosea wapi, na akaomba msamaha, akarudishwa kwenye kituo, tukamrudisha na nyumbani kwa sababu mpaka sasa hivi anakaa nyumbani.
Na akaomba msamaha.
Anakaa nyumbani juu kwamba ana hela zake, lakini hatumii chochote cha kwake yeye. Kula, kulala, sijui umeme, sijui nini, yote ni halipi kodi wala nini, ni juu yangu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi alivyo. Kwa hiyo yuko bado katika misingi ya familia ya karibu kabisa. Kwa hiyo alivyorudi tumempeleka Singida. Baada ya malipo yale kuwa magumu ikabidi nimtoe pale, tukavunja mkataba.
Ndio.
Baadaye wakaja KCB benki wale, tukaelewana nao, basi tukamalizana nao tulichokitaka wakawa wamekamilisha. Sasa hivi yuko Kenya kule anacheza na kwa mafanikio makubwa yupo sasa hivi Kenya.
Ni mambo hayo.
Mm.
Ni 104.6 DSJ FM.
Naam.
Ukumbuke ni D Sport hewani. Lakini mimi nilikuwa ni big fan wako mkubwa sana 2002. Naona Idi alinikatisha hapa kidogo. Kuna swali nilikuwa nataka nikuulize kuhusu habari ya unaamini uchawi, ukaniambia wewe pia ni dini yako inaamini kwa kitu kwenye vitabu
Ndio.
Ya,
ya vimeongelewa vyote ni kweli. Nataka nikuulize swali hapa. Ushai kwenda kwa mganga kumroga mtu
kwenye masuala ya soka.
Ya kisoka.
Kwenye masuala ya soka kwa kusema kweli sijawahi kwenda kumloga mtu hata siku moja,
soka yani?
Mm.
lakini uchawi upo unatumika katika vilabu vikubwa na tulikuwa tunashurutishwa kutumia, na usipotumia ina maana wewe unaonekana kama msaliti. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia katika vilabu vyetu vikubwa hivi na tulikuwa tunafanya kwa sababu ya shinikizo, lazima ufanye, lakini ni kitu ambacho kipo lakini hakisaidii kwa sababu kinachosaidia ni mazoezi na imani yako wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo zile imani zinaingizwa na wale ambao wako ndani ya ile industry. Kwa hiyo wewe inabidi ufuate tu, haina jinsi. Kwa hiyo uchawi kweli upo na kama unaona watu wanarogwa wanakuwa vichaa, wanakuwa wenda wazimu, wanaua, umeona.
Mm.
Kwa hiyo ni timing tu. Kama wewe ukishindwa kumuomba Mwenyezi Mungu, basi utakukuta.
Wewe ushawahi kuumia ukahisi umerogwa kwenye mpira?
Sijawahi kuumia nikahisi nikarogwa hata siku moja, kwa sababu sijawahi kuhisi kwamba kuna mtu ananiroga afu amenipata.
Okay, ndio.
Gideon, lakini kuna siku za nyuma kidogo tulizungumza kuhusiana na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Ukasema tukipata nafasi tutoke twende pale katika shirikisho la soka hapa nchini.
Tutamuuliza. Kuna swali moja la mwisho nataka nimuulize ambalo linanichanganyaga sana.
Mm. Ndio. Mm.
Kipindi huko Yanga, nafikiri ni 2002, Ulikuwa unasifika sana Peter Manyika, yani ukisikia Peter Manyika basi kwenye redio huko kila kijana anayejifunza goalkeeper, mimi ni Peter Manyika.
Miaka ya 2000 hapa.
Ulikuwa unajisikiaje? Na ukiacha hiyo habari, kuna habari nyingine ambayo ilikopo imejitokeza nyingi sana kwamba hata sasa hivi kwamba kuna wachezaji ambao wanaongwa ili mradi kuuza mechi. Wewe kama goalkeeper, unajua mara goalkeeper mpira unapopita kwa goalkeeper ina maana kwamba hiyo tayari ni goli. Yaani mpira umeishia hapo. Wewe kama goalkeeper ushawahi kuongwa pesa ili mradi kuuza mechi, labda mechi ya Simba na Yanga, wapinzani wenu wa Simba wakaja kukugea hela, bana, hii mechi embu iuze, ikipigwa mpira kwa mpira wa kawaida embu uachie, na uweze kuulizwa, ni bahati mbaya kufungwa sehemu tu ya mchezo. Ishakutokea kitu kama hicho?
Kwa kusema ukweli vitu kama hivyo mimi vishawahi kunitokea. Vishawahi kunitokea, hata ukiwauliza viongozi wa Simba wa zamani, walishawahi kutokea na washawahi kunichukua mpaka katika maeneo, lakini kikubwa nilikuwa nafika, lakini kwa sijui nini, sijui nini sababu. Wakifika pale wakileta ile sababu, mimi huwa nakataa kabisa. Hata ukiuliza viongozi wa Simba wa zamani watakwambia katika mpira mimi huwaga nilikuwa sichukui rushwa, lakini kuna stori ambazo zinakuja za mashabiki kwamba fulani kachukua hela, fulani kachukua hela. Mimi siamini kama kuna mtu kweli anaweza kuchukua hela. Lakini naamini kuna maneno ambayo yanakuja kwamba mtu amechukua hela. Kama ukimwambia mtu nithibitishie basi nimechukua hela kwa staili gani, mtu anashindwa kuthibitishia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaibuka tu kama kwenye mitandao ya sasa hivi hivi. Kwa hiyo mimi sijawahi kufanya hicho kitu.
Peter Manyika, baada ya kufanya vyema sasa ni mafanikio gani umeyapata baada ya wakati ukiwa mchezaji wa timu ya taifa na vilabu, lakini pia kocha, ni mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi, huwezi kuyaweka wazi. Mafanikio ni mengi, kwanza kujuana na watu, shughuli zangu kwenda kwa urahisi, sehemu ngumu ambazo mtu hatarajii kama anaweza mtu kuingia, lakini mimi naingia na nakwenda na namaliza shughuli zangu. Kuna sehemu nyingine kama kwenye nchi za watu nakwenda, napata urahisi wa kufika katika nchi za watu na kupata marafiki. Yaani kwa sasa hivi siwezi nikaenda sehemu au nikataabika nikapata matatizo sehemu yote ile nitakayoshuka sasa hivi. Hayo ni mafanikio pia. Pia ni kutengeneza maisha yangu, kwa sababu maisha yangu yalikuwepo sio kama hivi nilivyo sasa hivi, kwa kujitegemea, kwa kila kitu ambacho nakihitaji, nayo pia ni mafanikio vile vile. Kwa hiyo ni mafanikio ni mengi sana, na kujifunza kacha za wenzetu, kuishi nchi za watu kwa muda mrefu, pia ni mafanikio vile vile. Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana niliyoyapata, na vile vile kuishi na watu pia, jinsi gani unaishi na watu wa tabia za aina zote na ukaenda nao sawa sawa. Kwa hiyo vyote hivyo ni mafanikio.
Nirudi sasa katika pointi yetu ambayo tulikuwa tunazungumza. Ni changamoto ambayo inatukumba sana sisi wana michezo ili kudadavua, lakini kwa sababu umefika hapa Peter Manyika na unaijua ligi kuu soka Tanzania bara, umeicheza na una uzoefu nayo mkubwa, licha ya kuwa umeshaenda nje ya nchi ikiwemo South Africa, Angola, Namibia na kwingineko. Sasa tuje kwenye ratiba ya ligi kuu Tanzania bara, tushaye kuzungumza. Kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea ratiba haieleweki, yani kama vile shirikisho la soka hapa nchini halina usahihi katika kutengeneza ratiba yao. Ratiba ya EPL ikitoka, inatoka ratiba ambayo inasoma mechi mpaka ya siku ya mwisho. Sasa labda kama wewe ambaye ulikuwa ni mlinda mlango wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara, ushawahi kujua kitu chochote kuhusiana na ratiba hizi ambazo zinatoka na tukio kama lilishawahi kutokea katika klabu yako, aidha Yanga au Mtibwa Sugar?
Na ukiacha tu hilo, yeye kama ni kocha wa vijana, nafikiri pia TFF pia ni moja kati ya mfanyakazi wa TFF. Wewe kama wewe, ili swala ushae kulisikia au lishae kujadiliwa pale TFF ukalisikia, wewe ni mtazamo wako ni upi?
Au ratiba kwa ujumla ipoje?
Swala la ratiba ni ngumu kulizungumzia kwa sababu swala la ratiba wanaopanga ni wengine, na wakati wanapanga wanakuwa na sababu zao, wanakuwa na sababu zao. Kwa hiyo zile sababu zinakuja kuharibika labda wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo kama zinaharibika wakati ligi inaendelea, kunatokea mchanganyiko wa ratiba. Kwa hiyo wakati wanapanga wao wanakuwa wameshapanga kama vile binadamu wanavyopanga kwamba mpaka 2007 nitakuwa niko katika kiwango fulani cha mafanikio. Lakini hafiki mwaka 2007 kwa sababu mbele kuna Mungu pale, anakwenda anakufa. Kwa hiyo ni sawa sawa na ratiba ambayo inatengenezwa saa hizi. Wanaweza kutengeneza ratiba sasa hivi lakini ikaja ikavurugika hapo mbele bila kutegemea.
Naam, barabara kabisa. Gideon, una cha kuongezea hapo?
Cha mwisho kama kumchemsha bongo fulani hivi Peter Manyika hapa kidogo.
Wewe ni goalkeeper na ulikuwa unasifika sana hapa nchini. Unakumbuka hili 2002 Simba na Yanga, na tunawafahamu wachezaji masuperstar huwaga ni watu ambao wanachepuka chepuka.
Mm. Mm. Mm.
Ukiacha tu ushe kuchepuka, labda ukiondoa kuchepuka, umeoa na una mke, si ndio? Una watoto wangapi? Na katika maisha yako ya kimpira ushe kuchepuka kumsaliti mke wako?
Gideon mkubwa.
Hili sio chemsha bongo, hili swala la kawaida sana kwangu kwa sababu nimekutana na maswali magumu sana, lakini najaribu kuyajibu kutokana na vile uelewa ulivyo.
Mm. Mm.
Mimi na mke wangu na watoto wawili, lakini na watoto watatu, Mmoja professional.
Mm. Mm.
Naam.
Mbona mmoja professional. Nikisema professional nadhani wewe mwenyewe ushaelewa. Watoto wawili, mmoja professional, watatu huyo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu sitaki kuchepuka,
Mm.
na wake wawili kwa sababu sitaki kuchepuka. Na uzuri wake nawapenda wote na watoto wangu wote nawapenda. Kwa hiyo niko hivyo mimi. Huwaga sitakagi kuficha ficha mambo kama haya. Yes.
Nataka nimalizie hapa kidogo, uniambie Peter Manyika kuhusiana na ligi kuu kukosa mdhamini. Vodacom amejitoa. Utofauti gani ambao unauona zamani kipindi kuna mdhamini mkuu na sasa hivi kuitwa TPL, Tanzania Premier League? Utofauti gani ambao unauangalia wewe kama mwanasoka?
Kwanza tofauti ipo. Unajua vilabu vyetu vingi sana havina pesa.
Mm.
Havina pesa, vyanzo vya pesa ni vigumu.
Mm.
Na ligi ina timu nyingi, ina timu nyingi sana. Ligi inapokuwa na mdhamini, mara nyingi sana ligi inakuwa na ushindani mzuri. Ukiangalia ligi ya sasa hivi ushindani wake, watu wanasema tu kwamba ina ushindani, lakini ni timu ambayo iko chini katika timu zote za Afrika, katika ligi zote za Afrika sasa hivi.
Naam.
Ni ligi ambayo iko chini sana, na udhaifu wa hii ligi yetu ni kutokana na kutokuwa na mdhamini. Sasa Tanzania kubwa sana, ina makampuni mengi sana, ina watu binafsi wengi sana. Mimi bado naumiza kichwa na shangaa hivi hakuna hata kampuni moja ambayo inaweza ikaidhamini ligi ya Tanzania ikawa juu. Hicho nakishangaa mimi.
Latifa, nafikiri tuna mengi ya kuzungumza naye, lakini muda kwetu sio rafiki, lakini la kumwambia tu la mwisho, kuwaambia Watanzania wote kwa ujumla, nataka atuambie au waambie Watanzania ni kipi ambacho anakiandaa kwa magolikipa baada ya kutolewa Serengeti Boys.
Mm. Naam, naam. Mm. Naam.
Kitu gani
Mm. Vijana wanaenda kukifanya.
tukitarajie kitakachokuja mbeleni huko, ni kipi ambacho utatuambia?
Mm. Kwa vijana wanaofuata.
Sasa hivi mashindano ya AFCON tumetoka, na mashindano yanaendelea sasa hivi. Kilichokuwepo sasa hivi tumejifunza na mimi huwa napeleka mawazo yangu nitakayopeleka pale kwa wahusika. Ni mimi mwenyewe kuwajibika kufanya scouting ya makipa, kwa sababu naamini kabisa nchi ni kubwa, na itakuwa na makipa ambao wanaiti ambayo inatakiwa kama wenzetu tulivyowaona. Watu wanashangaa wale wamepitaje kwenye vipimo, lakini inategemea na ukanda wenyewe watu wanavyokuwa huko. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba tunaweza kupata makipa ambao wenye kimo ambacho kinahitajika na kinastahili, watu wanakiamini. Kwa hiyo nitafanya hiyo kazi ya kuscout makipa katika mikoa yote, katika vijiji vyote. Kuna wengine utawapata wako vipaji kweli kweli. Kwa hiyo hicho ni kikubwa. Na kingine ambacho kilichokuwepo ni hawa makipa waliokuwepo sasa hivi, kwa sababu wao wanakwenda katika kategori nyingine. Kwa hiyo ni kuwasaidia zaidi ili waweze kufika yale malengo ambayo wamejipangia na ndoto zao kutimia. Na bado nitafanya kazi nao nikiwa ndani ya timu au nje ya timu, bado nitaendelea kufanya na kazi na makipa kwa ukaribu kabisa ili Tanzania tupate kipa ambao watakuwa professionals huko nje.
Naam, kweli kweli kabisa, kama namna ambavyo umeweza kumsikia Peter Manyika maarufu kama Mikono 500. Umeweza kumsikia Gideon kwa uzuri kabisa.
Ni kweli Latifa, na ile ombi lako ambalo ulikuwa unaniambia kila siku natamani nikajifunze ukocha wa magolikipa.
Umeona
Sasa leo Peter Manyika tuko naye hapa Blessy.
Nina ombi moja Gideon, atuchagulie segment ya data kwa siku ya kesho.
Ya Jumatatu, kesho tunaye ni kesho ni Diego Forlan tunamdadavua.
Kesho kwa siku ya Jumatatu.
Jumatatu bwana Peter Manyika, unataka tumdadavue mchezaji gani unayemfahamu wewe, ndani nje, yoyote yule unayemfahamu unayempenda?
Ambao unamkubali.
Mimi nadhani mtu wa kumfuatilia sana anataka nje ya nchi kwamba mjaribu kufanya utafiti wa De Gea anafanya program gani za mazoezi mpaka sasa hivi alivyo mwanzo na sasa hivi alivyo.
Na umesikia mambo haya Gideon?
Bana, ni David De Gea, Manchester United, Atletico de Madrid. Huyu ni goalkeeper nambari 1 wa Spain.
Yeah.
Hiyo ni Jumatatu kuwapatia wasikilizaji.
Yeah.
Kesho ni Diego Forlan. Nafikiri Latifa hatuna cha kusubiri.
Ya, ni muda mwafaka sasa wa kupaa kwenye anga la kimataifa kutokana na muda tayari umetaradadi.
Ni kweli.
Tuweze kupata mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wanaotufanya tuungurume hapa, na usi wengine ni DSJ College, kwa mafunzo ya kinifu na makini yaliyokwenda shule ya uandishi wa habari, basi hutokosea endapo utafika Dar es Salaam School of Journalism.
Asante.